ECT, nimekabidhi kijiti kwa mtu mwingine. Mimi ni mwenyekiti wa SACCOS ya Waadventista wa Sabato, inaitwa Bethel SACCOS, mwenyekiti wa bodi na ni mwanzilishi pia. Mimi ni mfanyabiashara, mchuuzi, ni mhandisi taaluma, lakini nina shahada nyingine ya uongozi wa biashara, na ambacho huwa ninawaletea nyie au watu au hadhara huwa sio ninayosoma vitabuni, huwa ni yale niliyoyafanya mimi kwa uzoefu wangu. Kwa huwa ninaongea uzoefu, maisha niliyoyaishi, kazi nilizofanya. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara, ni mchuuzi, ni mkulima, ni mfugaji. Ukija kwangu utakuta magunia ya mpunga yanasubiri msimu yauzwe, utakuta ng'ombe shambani, ukitaka twende ukaone ng'ombe na mbuzi. Ukitaka uchuuzi, nina maduka ya soda na simenti na nondo, ninauza mpaka tofa. Ninafanya kila kitu. Mimi ni mwekezaji na ninafanya biashara za mjini na za shambani. Kwa hiyo ninachowaletea kwenu ni uzoefu, uzoefu, uzoefu halisi na sio porojo. Sasa mara nyingi tunapowahutubia watu na kuwahamasisha kufanya biashara, wanauliza mtaji uko wapi? Ndio maana nikasema nitajikita zaidi kwa watu ambao wana changamoto ya kuanza biashara. Halafu wafanyabiashara wakubwa wanaokwama mahali fulani tunaweza tukakutana tu bandani kwa ushauri. Watu wetu wengi, mtakubaliana na mimi, watu wetu wengi ni watu wa maisha ya kawaida kabisa, watu ambao hawana biashara. Sasa point ya kwanza tunajielekeza kwenye namna ya kupata pesa kwa ajili ya biashara. Tumesema kuanza biashara bila pesa au na pesa kidogo. Lakini niwaambie ukweli, hakuna biashara bila pesa. Kwa hiyo ni lazima uanze kuwaza unapataje mtaji. Sasa ninawapa mbinu au namna ambazo watu tumezitumia kupata mtaji. Namba moja, personal savings, kudunduliza. Zaidi ya 70% za biashara zote ndogo na kubwa mnazoziona duniani, waliozianzisha walianza kwa kutunza akiba. Dunduliza. Tulipokuwa watoto tulifundishwa habari ya visanduku vile, na miaka mitatu iliyopita kijana wangu wa kiume sijui alifundishwa wapi huko shuleni, akaja kuniambia, baba, nataka unitengenezee kibubu. Akasema, he, umelitoa wapi hili? Halafu unatoa wapi hela za kuweka? Nikipewa gift au wewe ukija umetoka kazini umechuza change, tunaweka kwenye kibubu. Akasema huyu naye ameanza kuwa na akili. Nilikutana na mdada mmoja barabarani, amebeba mafurushi ya matunda. Nikamuuliza unaenda wapi, na nikampa lifti. Nataka kwenda spidi kidogo, kwa hiyo jitahidi kuwa makini alafu ushike shike haraka haraka. Nikampa lifti, nikamwambia, nikatamani kujua alianzaje biashara. Akaniambia wakati anasoma, ana diploma huyo, lakini anauza matunda, anakata matunda anaenda kuuza kwenye magarage na maofisi. Nikamuuliza umeanzaje hii kitu? Akasema nilikuwa na kapesa kidogo, nilikuwa natunza tunza wakati nasoma, natumiwa na wajomba, nikawa natunza tunza, halafu baadaye nikaanza kununua matunda machache manne matano na kata, nikapata na viatu kidogo, nikaanza kununua na vile vya kufungashia. Sasa hivi umeona haya mafurushi, maana nilimkuta kama mtu anasafiri kwenda mbali kweli, labda hata nje ya nchi, ana mamifuko makubwa makubwa yale. Nikamhurumia binti mdogo, ndo akaanza kunipa hiyo story ya kwamba anauza matunda. Kwa hiyo anavyotoka asubuhi, na pale kumbe alikuwa anasubiri bajaji, amepigia simu bajaji, nikamwambia twende. Anapakia, anaenda kuuza kwenye vituo fulani fulani. Akifika wanachukua, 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 wanampa pesa. Amefika mbali. Amefika mbali. Naongea na watu ambao wanatamani kuanza biashara lakini wanadhani hawana mtaji wa kuanza biashara. Mwaka 2002 niliwaambia nawapa stori zangu mwenyewe. Baada ya kumaliza ya kwanza nikiwa mhandisi, nikatumwa Mwanza kwenda kufanya kazi, kufungua branch ya kampuni moja ya mafuta na vilainishi. Nikapewa fursa ya kukodi gari kwa shughuli yoyote ninayotaka kuifanya, maana kampuni haikuwa na gari, ni ofisi mpya. Kwa hiyo nikawa na kodi gari kwenda kuwaona wateja na kuwauzia bidhaa. Wakitoa oda napakia bidhaa na wapelekea. Halafu nikaanza kuihudumia na hii migodi ya Buhemba wakati huo na Kahama Gold Mine pamoja na Geita.
Nikawa nakwenda huko kutafuta masoko. Kwa hiyo nikawa na kodi gari. Nikaiona fursa hii ninazomlipa huyu jamaa, nikaanza kupata katamaa fulani. Hizi hela ninazomlipa huyu naye kodi gari kwake, mbona ni nyingi? Hivi mimi siwezi kupata kagari fulani halafu nikawa najikodishia mwenyewe? Ninataka niwaambie nguvu ya kudunduliza. Nikawaza, sina hela, sina akaunti. Wakati huo hata hii miamala ya simu haikuwepo. Nikasema sasa ninaanza kutafuta pesa ninunue gari nianze kujikodishia mwenyewe. Ni mwaka 2002. Nikaanza kuwa naenda benki NBC wakati huo. Hakuna miamala wala mawakala. Kwa hiyo nikawa naenda kutunza hata 5,000. Nimeenda safari, nimerudi, nimebakiza ka 10,000, 15, 20. Nilikuwa napanga foleni benki kuweka 10,000. Sijui kama mnaelewa. Yaani haieleweki. Unaenda benki kwenye foleni, mhandisi unapanga foleni, una benki 10,000. Lakini nilikuwa na njozi na nia fulani. Zikaanza kuongezeka. Na siku moja zikafika 1,000,000. Nikampigia simu mama, japokuwa alikuwa pale pale Mwanza na mimi niko Mwanza, lakini hatuishi mahali pamoja. Nikamwambia mama, unajua nini? Nimeanza kuwa milionea. Unasema nini? Nikamwambia nimeanza kuwa milionea kwa sababu nina zaidi ya 1,000,000 benki. Akaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia kuna kitu nataka kufanya. Baadaye nikaanza kutafuta gari. Unajua unapodunduliza ukifikisha 100,000 kwenye kikoba chako unaanza kuwa na mawazo ya kilaki moja moja. Yaani yale mawazo ya 50,000 50,000 yanatoka. Zikifika 500,000 unayoyafikiria yanaanza kuwa ya kilaki tano tano. Ukidunduliza ikafika milioni, hata ongea yako inaanza kubadilika hivi. Yaani ukikutana na marafiki wewe unaonekana kama una kamilioni, unaanza na kuwaza bei za bajaji au bodaboda. Ukifikisha kwenye kikoba milioni 3, hata mavazi yako yanaanza kubadilika. Yaani maana yake nini? Kadri unavyodunduliza na pesa inavyoongezeka, mawazo yako yanaenda yanabadilika. Kama ulikuwa unawaza kuuza nyanya au mchicha au karanga wakati una 50,000, ikifika milioni huwazi tena biashara ya karanga na mchicha. Unaanza kuwaza kitu kingine. Ukidunduliza ikafika milioni 10, wewe ni mfanyabiashara tena sio mdogo, ni wakati watu wa benki watatusaidia. Unakuwa sio mfanyabiashara machinga tena, unaanza kuwa unawaza biashara za kati hivi. Ikafika milioni nikaanza kutafuta gari. 2002 nikatafuta gari, napeleka story haraka, nikanunua gari, gari ndogo Corona, Mark II Corona ya box hivi, na nikaanza kujikodishia gari. Nililipa hela kiasi kama milioni 1.5, nikabaki nadaiwa 400,000. Nikamwambia nitalipa baada ya mwezi mmoja. Lakini nikajifunzia hiyo hiyo. Hiyo hiyo ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza kununua, na nikajifunzia hiyo hiyo na nikaanza kujikodishia. Kwa hiyo zile pesa ambazo nilikuwa ninamlipa driver taxi na taxi yake nikaanza kujilipa mimi. Nikatengeneza na kitabu cha risiti. Kwa hiyo nimeanza kumiliki gari miaka 18 iliyopita. Na bahati nzuri sijui mbaya, nikawaza kuendelea na biashara hiyo hata baadaye. Sasa yako magari tele, na hiyo ndio kampuni yangu mama ya magari ya kukodisha. Lakini katika kudunduliza lazima uwe na discipline. Changamoto tulionayo ni kwamba unapata kapesa kadogo, hako hako vocha, hako hako bando, uanze kudownload miziki na bongo flavor na mavideo ya vikatuni, na kumbe ungetunza. Ziko biashara hazihitaji mitaji mikubwa. Hebu jana niliwauliza nani anachoma chips hapa. Vijana wapo, hata chips hawachomi, hata mahindi hawauzi, hata bodaboda hawana. Yaani uhitaji mapesa mengi kuanza biashara. Unaweza ukaanza kidogo sana. Nimeongea habari ya gari, lakini kuna watu wameanza biashara kidogo sana. Ngoja niwaambie. Yuko rafiki yangu mmoja tunamuita Shoe Online. Anaitwa Mgeni. Kwa rafiki yangu sana wakati fulani. Wakati anasoma chuo Zile boom, pesa zile za kujikimu, alikuwa anakata pesa kidogo, anaenda kununua viatu Kariakoo pea mbili au tatu. Muda ambao hayuko darasani kwa masomo, anakwenda barabarani kwenye vituo vya daladala anauza viatu. Anauza pea moja, ya pili anarudi Kariakoo kwenda kutafuta tena vingine. Amemaliza shule tayari, ana uzoefu mzuri kwenye biashara hiyo, ni master. Akaanza hivyo, baadaye sasa hivi tunavyoongea ana duka kubwa la viatu na nguo Kariakoo na anauza mikoani. Nani kijana? Alianza, wewe huwezi kununua pea tatu za viatu nzuri ukawapitishia watu majumbani na mitaani na kazini. Huwezi hata kwenda kwenye mitumba ukatafuta yale mashati mazuri meupe. Alafu niwaambie kitu. Unajua hata hii shati niliyovaa ni ya mtumba, eh? Hata niliyokuwa nimevaa jana nayo ni ya mtumba, lakini mpya. Lakini ya jana hata mwenyekiti aliitamani akaja akaanza kusoma soma kwenye ukosi. Ninachotaka kuambia ni hiki: unaweza kufanya biashara yoyote wakati wowote ukiwa na nia ya kufanya hivyo. Watu wanakwenda kwenye mabaluu yale makubwa ya mitumba, mafungu makubwa yale, wanachagua nguo nzuri, wanazinyosha vizuri, wanapita maofisini kuuza. Mimi naletewa nguo ofisini, nikiona hii nafaa kwa watoto nachukua, kiatu kizuri nachukua. Wasabato hatuwezi kufanya hayo. Tunasubiri tuletewe pesa kutoka mbinguni. Hata Mungu alimwambia Suleiman, ninakupa hekima halafu ninakupa na utajiri, lakini hakumshushia pesa kutoka mbinguni. Suleiman akatumia hekima, pesa zikaja, akashauri watu wakaleta pesa na dhahabu. Dunduliza, uwe na discipline, anza kwa staili yoyote. Lakini namna nyingine ya kupata pesa ukiacha kudunduliza ni kwa marafiki na ndugu. Hebu kuwa na kaplani fulani hivi, halafu mfate ndugu, baba, mjomba ambaye unadhani ana pesa kidogo, mwambie unajua mjomba, nina kitu nataka kufanya. Halafu mission yako iwe clear, mpango wako uwe wazi. Lakini ninakwama, ninaomba ka 200,000 hivi, nadhani nitaenda vizuri. Kama wewe ni mwaminifu na rekodi yako ni nzuri na umekuwepo, watu wanakujua kwamba wewe ni mtu makini, hukosi pesa. Ndugu atakupa, ndugu atakuazima. Lakini anapokupa au unapoenda kuiomba pesa, hakikisha umekuwa wazi unaitaka kwa namna gani. Aidha unakopa au unaazima kwamba utairudisha, au unaomba ya bure. Shida ni kwamba tunadhani ukienda unakopa ndio utapewa haraka, alafu itakupa changamoto kuirudisha, mtakosana na ndugu yako. Kama unataka ya bure, nenda kaombe ya bure. Tuna watu lukuki tumewasaidia kupata mitaji na sasa wametoka wanasonga mbele. Mimi wakati naanza biashara nyingine mwaka 2011, niliacha kuajiriwa 2011, mwanzoni 2012 nikaanza biashara. Kampuni yangu nilikuwa nimeshaifungua wakati nimeajiriwa, na sasa nikaamua kusonga nayo mbele. Nimefungua ofisi kubwa, maana mimi si mtu wa vitu dhaifu dhaifu. Hapa ndio nitataka nianzie, halafu nitakuza baadaye. Ngoja niwaambie, wakati nikiwa bachelor, nimetoka shule, kijana sana, sikupanga chumba. Wala sikupanga chumba na sebule. Nilipanga nyumba nzima kwa sababu kila siku ninawaza mambo makubwa. Wakati nimeacha kuajiliwa, sasa ninajiajiri. Sikupanga ofisi ka uchochoroni. Nilichukua ofisi kwenye gorofa fulani, tena ina reception na vyumba viwili, na nikaanza kulipa milioni 1 kwa mwezi, wakati ndio kwanza ninaanza, kwa sababu kichwani ilikuwako njozi. Sikuwa hata na viti vya kutosha, maana nilinunua furniture chache, nikienda kutafuta masoko huko, nikirudi namwambia secretary, hebu nipishe kidogo, halafu na mimi naanza kufanya kazi pale. Pa, pa, pa. Sasa ikatokea nimesema nakodisha magari, halafu ninauza na lubricants oil. Maana mimi ni mtaalamu wa mafuta na gesi na vilainishi. Nikapata oda kubwa mahali. Halafu sina pesa. Na nimesema naweza nikakukopesha halafu ukanilipa baada ya wiki moja. Yaani unajimwamba fai fulani halafu kumbe huna. Unajaribu kujenga ka heshima fulani.
Nikapata kaoda. Baadaye mama mmoja hivi mewa na makampani na mitambo ya kuchimba mabarabara na kusafisha mabarabara, akatoa oda kubwa. Nikaangalia viela ambavyo tayari ninavyo, maana ni baada ya muda mfupi tu nikiwa nimeanza biashara. Nikaona napungukiwa kama milioni 2, lakini hela zingine nazo, na sitaki kusupply order fupi ndogo. Mnajua nilichokifanya? Nikampigia simu rafiki yangu mmoja anafanya kazi benki, anaitwa Majid Mwarabu, tumezoea kumuita Zungu. Nikamwambia Majid, hivi unajua nini? Kama wiki 2 zilizopita nimeacha ajira. Sasa unafanya nini? Nikamwambia nimejiajiri. Lakini sasa hivi nina changamoto moja. Nimepungukiwa pesa, nahitaji mtaji. Unafanya nini? Anajua rekodi yangu, anajua biashara ambazo nimekuwa nikizifanya hata nikiwa nimeajiriwa. Nikamwambia naomba milioni 2 tu. Nataka kusupply order fulani, afu baada ya wiki moja nitakurudishia. Akaniambia ulikuwa unaitaka lini? Nikamwambia nilikuwa naitaka kama jana. Yaani maana yake imechelewa. Ninaitaka haraka. Akaniambia njoo, wakati alikuwa anafanya kazi Benki M. Akaniambia njoo, kimbia mara moja nitakupa hiyo hela. Nikaenda nikanunua ule mzigo kiwandani pap, nikampelekea mteja pap, halafu nikaanza kusubiri malipo. Na unajua kuanzia hapo sikuazima tena pesa ya kuendesha biashara, kwa sababu ilinifanya nikastawi na nikastawi kuanzia hapo. Ninachotaka kukisema ni hiki. Tumesema njia ya kwanza ya kupata pesa ni kudunduliza. Na wafanyabiashara zaidi ya 70% walioanza biashara zao hawakuazima pesa, walidunduliza. Ya pili ni kupata pesa kutoka kwa rafiki. Halafu ya tatu kuna ile mipango ya kijamii ambayo inawapatia watu mitaji. Tunaita economic development programs. Hizi serikali inazo, makanisa hasa ya wenzetu wanayo, lakini pia ziko taasisi ambazo sio za kiserikali wala za kidini, nao wanayo hiyo mipango. Nitawapa mfano mmoja. Kwa mfano serikali inayo agency moja inaitwa Self, na sisi tumekuwa tukiwakaribisha sana kwenye miradi yetu. Huenda watu wa Kahama hata hamjui kwamba kumbe mnaweza mkajiunga kikundi cha watu fulani wachache tu, halafu mkaenda ofisi za serikali mkaambia, jamani, tunataka mtaji, tuna wazo hapa, tukopesheni. Pesa zinapatikana. Hujui namna ya kupata pesa, uhitaji kwenda mbali sana. Anza na mtendaji wa kata, waambie bwana, sisi tumejiunga kikundi lakini hatuna mtaji. Niwaambie, serikali ina taasisi, agencies, ambazo zinatoa pesa kwa ajili ya watu kufanya biashara. Lakini mnafahamu, si mnajua, halmashauri zetu zote zinatengaga fungu kwa ajili ya akina mama na vijana. Niwaulize, vijana wangapi au vikundi vingapi vya Wasabato viliwahi kwenda ofisi ya halmashauri kuomba pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara? Yaani ile pesa ipo, ni maelekezo ya serikali. Mnajiunga tu, mnaenda kuomba pesa, mnapewa. Kwa nini unasema huna hela ya kuanzisha biashara? Kwa nini unasema huna hela ya kuanzisha biashara? Serikali imeshasema vijana na akina mama wajiunge wakachukue pesa. Halmashauri zipo, go and claim it. Nenda kaiombe upewe, ufanye biashara. Makanisa ya wenzetu yana miradi, yananunua eneo mahali au yanaanzisha program fulani, halafu pesa inapatikana na maisha yanaendelea. Vijana wanawekwa kwenye makundi yao, wamama wanawekwa kwenye makundi yao, wanafanya biashara ya pamoja. Mwisho wa siku kila mtu anapata kapesa kake, anaanzisha kabiashara kake, anasonga na kusonga. Shida ni kwamba unataka toka siku ya kwanza unaanza biashara uwe bilionea. Haiwezekani. Ukitaka kufanana na Herman inaweza ikakuchukua miaka mingi sana kufanana naye, kwa sababu hakuanza siku moja na hakuanza na mahela mengi. Lakini hiyo ni namna ya tatu, kuifata pesa kwenye taasisi za kutoa pesa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali, Economic Development Programs. Serikali wanayo self, wanazo halmashauri, makanisa mengine yana miradi, na sisi tutatia hiyo joto mahali fulani kwa wazee wetu wa makanisani, tuweke miradi ya pamoja inayoweza kuwapatia vijana pesa. Njia ya nne ya kupata pesa, kujiunga na vikundi vya kukopa na kuweka akiba. Nyie mnaviona hivi vikoba kama mnavizalau zalau hivi. Ngoja niwaambie kitu. Kwenye kikoba ni mahali pazuri pa kudundulizia kama huna discipline ya kutunza pesa. Kwenye vikoba, we jiunge tu, weka, kwa sababu leo utaweka 10, kesho utaweka 10, kesho kutwa 10, siku ya kuchukua pesa zako si zimekuwa nyingi. Wakati unasubiri kuvuna, unawaza nitafanyia nini? Unaanza kutengeneza mpango wa biashara. Unapozikamata tayari umeshajua utazielekeza hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa mfano, tuliiona hii changamoto kwa miaka mingi sana ndani ya ATAPE, ya kwamba watu wetu wanatamani kufanya biashara, maana tunawasisitiza kufanya biashara, lakini wamekuwa wakilalamika hawana mitaji. Tukaamua kuanzisha SACCOS inaitwa Bethel. Ni SACCOS ya Waadventista wa Sabato Tanzania nzima, na bahati nzuri mimi ndio mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo ukitakataka maswali mengine sio nafasi yake hapo, utanitafuta uchochoroni kule. Tunakopesha. Sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 250 Tanzania nzima, Waadventista wa Sabato. Wanaweka pesa zao na wanakopa. Tumeshakopesha walioko Geita, walioko Mara, walioko Dar es Salaam na mahali pote wanakopa. Na tukaona wanachama wetu wanachelewa kuzikopa pesa nyingine, tumeweka UTT AMIS, tumeenda kuwekeza kwenye mfuko wa ukwasi, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza tunaanza kukopesha akina mama kwenye vikundi. Tunaanzia kanisani, vikundi vya kina mama kanisani, na kipo kikundi ambacho tayari kimeshajiorodhesha kina wanachama 35. Tarehe 1 Januari tunaanza nao kuwapa pesa. Sasa kuna SACCOS, kujiunga ni kipesa kidogo, kuna vikoba unadunduliza, hauingii huko, unasubiri muujiza siku moja upate mapesa mengi ndio uanze biashara. Pata mtaji kwa kushiriki kwenye hivi vyama vya kuweka akiba na mikopo. Alafu ya tano, capture or find an angel investor. Tafuta mtu fulani ambaye atakupa pesa, yaani malaika fulani mwekezaji. Mnaweza msielewe, kama ningekuwepo kwa kipindi kirefu na ningepata muda wa kutosha, ningewafundisha somo jingine inaitwa The Power of Networking, nguvu ya nini ile mtandao wa thamani. Yaani unakwenda unakutana na watu marafiki kwenye jumuiya kama hizi. Bahati mbaya sana, niwape hii kama changamoto. Yaani hapa wametambulishwa watu wengi wa sifa tofauti, wa kazi tofauti, wa vyeo tofauti, lakini bahati mbaya mtatoka hapa, wewe unaoenda kuongea nao ni wanakwaya wenzako. Hupati kitu kipya pale kwa sababu mnaimba kila siku. Unaoenda kuongea nao ni mama ntilie wenzako. Oh, muda. Basi niende haraka. Kwa hiyo jingine ni hilo kwamba ongea na watu, wako watu wana pesa mikononi lakini hawajui wanazifanyia nini. Ongea nao wajue shida yako, nia yako, wekeza pesa kwao. Lakini changamoto kubwa nyingine au point ya mwisho ni kuandaa matukio ya fundraising. Nimealikwa sana kwenye matukio ya Waadventista wa Sabato ya ujenzi wa kanisa, kuzindua album, sijui na kadhalika, na nimealikwa kweli. Ukienda kwenye matukio ya Waadventista ya kukusanya pesa, utasikia tunataka kununua coaster, tunataka kununua PA system, tunataka kununua kinanda, sijui na nini. Hakuna wazo la biashara kwamba katika hizi pesa tunazotaka kuzikusanya tupate biashara. Ninawapongeza AY wa Kimara. Tuliwapa hilo wazo. Wao wakati wanazindua album wakatuita, tukawaambia wekeni wazo la biashara. Pesa mtakazozikusanya kwenye event hii, kwenye biashara hii, fanyeni biashara. Mkutano wa kwanza walipata pesa zilizotosha kununua vyeleani 5. Wakaanza kiwanda cha ushonaji. Sasa hivi wako mbali, wanashona mauniform, uniform za shule, uniform za kwaya na mashine na cherehani vimeongezeka. Kwa hiyo msianze, maana natazamia siku moja tupate vikundi vya watu wengi ambavyo vinafanya biashara na pesa yake imetoka kwenye fundraising, kwenye haya matukio. Natamani kuona vikundi vya kina mama ntilie wa Sabato sokoni.
Lakini pia natamani kuona vikundi vya bodaboda kwenye kijiwe fulani. Mtu anasema, kile ni kituo cha bodaboda wa Sabato tu wako pale, kwani hamwezi? Lakini natamani kuona viwanda vya ushonaji vya Wasabato, mmejikusanya mahali mtu akitaka kwenda anakwenda pale. Lakini pia hakuna hata banda la mle sokoni ukiingia ukasema unaona lile banda lile ni la Wasabato tupu, wanauza mboga mboga. Hatuna hata hayo. Nikipewa dakika 2 hivi ninaweza kumalizia sehemu ndogo niliyobakiza, nimeruhusiwa. Sasa unawezaje kuanzisha biashara huna mtaji kabisa? Tumeanza na namna ya kupata pesa. Unawezaje kuanzisha biashara huna mtaji kabisa? Sikiliza. Anza na unachokijua. Jana nimewaambia kitu fulani. Yaani kama wewe una nguvu, yani ni bouncer, badala ya kwenda gym, si ukasombe hata tofali, ukapiga hata vibarua, ukalime hata shamba. Hatutaki hiyo, ndo shida. Wewe ni mwimbaji vizuri, soloist mzuri, sianza na hicho, jirekodi hata mwenyewe, halafu tuma watu waione kazi yako, halafu utatokea hapo. Una ka namna fulani ka shughuli, ni graphic designer, unajua kuchora, unajua kuandika, unajua kupangilia vitu. Fanya watu wakione, halafu utatokea hapo. Fanya unachokijua, lakini pia mwambie kila mtu. Kwani nani hajui kwamba mimi ni mhandisi? Nani hajui? Yaani hata kabla hujaniuliza na kuambia mimi naitwa Engineer Herman. Maanake lazima ujue, halafu nikisha kuambia najua hapo hapo ni fursa hiyo. Umeona? Maana nikisha kuambia mimi bwana ni fundi wa kujenga. Yaani fanya kila mtu ajue kwamba wewe ni fundi. Bwana mimi ni mshonaji. Ukikutana na watu waambie ulishona wapi gauni yako hii? Mimi huwa nashonea kwenye kona fulani pale. Uje takushonea gauni nzuri kuliko hii. Hata kama hujaanza biashara, lakini mimi naweza kushona. Hivyo mwambie kila mtu unachokifanya. Lakini epuka kutumia gharama. Epuka kutumia gharama, usikope. Mimi wasiwashauri watu kukopa. Ninafahamu changamoto ya ukopaji, msikope. Lakini fanya kazi kwa juhudi na maarifa na ujiandae kutaabika. Yaani shida ndo hiyo. Jiandae kuchacharika. Ninapokuambia mtu alikuwa anauza viatu viwili barabarani mtaani, usidhani ilikuwa ni starehe. Unaweza ukapigwa jua na mvua siku tatu hujauza hata pea moja. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia kupambana, kutaabika. Mafanikio sio rahisi. Kuna wakati hata tumeshakuwa wafanyabiashara, tuna miradi kadhaa wa kadha, lakini kuna wakati tunakosa usingizi usiku. Unaamka saa 5 huwezi kulala mpaka asubuhi. Kwa hiyo jiandae kiakili, kisaikolojia kupambana. Lakini pia ya mwisho, tumia, jitahidi kutafuta njia zisizokuwa na gharama za kutangaza kitu unachotaka kuuza. Jamani, tuna Facebook, tuna Instagram, sijui tuna manini nini ma WhatsApp, tuna manini. Yatumie hayo. Yaani hata umelima mboga mboga nzuri, unafikiria ni za kwako tu za kula, unaweza kuanzia kwenye biashara, piga picha, weka kwenye WhatsApp, pap, watumie watu, waambie jamani, ninayo maboga mazuri, ninazo cabbage nzuri, ninauza na bei yake ni hii. Utashangaa watu wanatiririka. ATAPE Taifa walianzisha soko linaitwa ATAPE Sokoni. Tunauza na kununua na kupata huduma kupitia mtandao. Mle uhitaji kuwa na mafedha na mtaji. Umelima mpunga wako, umepata mchele magunia mengi, piga picha mchele, tuma mle, waambie jamani na mimi na mchele. Watu watanunua na utaanzia hapo. Jamani, Bwana wabariki sana na ninawashukuru kwa kunisikiliza. Naomba tusimame, halafu mkuu utatuombea, moderator, na nitakuwa nime